Nikwambia ukinikuta nimevaa joo kama vile nipo kwenye maisha ya kawaida, niombe hivyo kufanyia, lakini ukiona nipo kwenye kazi afu nimekaa mbele ya kamera, tambua ninafanya ni kazi tu. Yeah.
Right. Kuna mafunzo yoyote tofauti kabla hujaingia location kuigiza movie ile uliyapata kabisa, ambayo pengine watu wale ambao umeigiza uhalisia ule, ulipata mafunzo yoyote kutoka kwao ama ulisoma kitabu chochote ama ulifuatilia kwenye social media yoyote?
Mimi ni
Kwaje ndugu mfuatiliaji wa Varado Online TV, matumaini yangu popote ulipo unatupata vizuri. Kama umesha subscribe channel yetu hii ya Varado Online TV na kubonyeza alama kengele hapo, sina mashaka na wewe. Kikubwa tu hakikisha umefanya hivyo. Tupo bega kwa bega na tuko pamoja kwa kila aina yoyote ile. Bana, mimi naitwa Mr. Baro, the king of all black men underscore the gold word on that's my name. Kiniita crush wa dadako utakuwa hujakosea. Bana, maeneo niliyopo ni maeneo fulani ambayo waigizaji wa movie ndo wanapatikana, lakini pia hatuja kuacha peke yako ama hatuja kuacha nionekane mimi mwenyewe kwenye skrini zako za Varado Online TV. Tupo na moja ya miongoni mwa waigizaji ambao wanafanya vizuri sana hapa kwetu nyumbani. Kama umefuatilia movie ya Profesa Makuga, huyu ni muhusika zaidi mle ndani, ama unaweza kumuita mwenyewe Profesa Makuga, au sio brother? Vipi?
Shwari, niambie.
Ah, unyama.
Unyama sana.
Ah, nimekutanisha upo maeneo ya location, nini ambacho unatuandalia kwa siku ya leo?
Naandaa kigongo kizuri sana ambacho hadi sasa hivi sijataka kutangaza jina kwa sababu kazi bado inaendelea.
Right.
Yeah.
Kuna namna fulani ambayo jina hilo la Profesa Makuga limekuasili kwenye maisha ya kawaida?
Amna, kwanza hata jamii yangu ilitamani sana ni kuniita hivyo, na ndio maana unakuta wengi wananiita Profesa Makuga. Ni baada ya kufanya performance niliyoifanya kwenye movie hiyo na hata familia yangu ikatamani hata kuniita profesa. So washiriki wa familia, marafiki wa karibu na hata ndugu baadhi, jamaa wananiita Profesa Makuga kwa sababu walipenda sana kazi. Yeah.
Right. Ni kitu gani ambacho nakumbuka zaidi katika movie ile ya Profesa Makuga mpaka hivi kimekuachia somo kubwa katika maisha yako?
Ya Profesa Makuga, ninachokumbuka kikubwa zaidi sana ni jinsi gani niliweza kufanya kuact hasa nilipokuwa nafanya miujiza. Natamani hata leo kwamba miujiza ile iwe inajirudi kwa sababu inanipa picha kwamba if you believe one day unaweza ukapata na kufanikiwa. So ukiangalia kama ilivyosimama movie, kuna jamaa yule alikuwa akiteseka sana, lakini alijisimamia mwenyewe na akaamini kwamba one day atakuja kutoboa. So na wewe ukitegemea labda na ukiona matumaini hapo, fanya kama unavyoweza. Mimi nafurahi sana kufanya kazi ile.
Right. Na tamani tujue namna gani mlivyopata experience ama mlivyopata changamoto kwenye movie ile ya Profesa Makuga, ukizingatia kule ambapo mlipoigizia bana ni makazi mapya ya wakimbizi ambao walikuwa wametokea nchini DRC. Kuna changamoto yoyote ambayo mlipata katika mazingira yale?
Ya changamoto haziwezi kukosa hasa kwa jamii yetu. Unajua kuna wengi bado hawajaeleweka na hawajaelewa nini tunafanya. So ukionekana unafanya mambo kama yale unaonekana muhuni. Hasa ukiangalia unavalia joo zile, unavalia vimavazi fulani, watu wanakuona kama umekaa kichawi. Watu wanakuchukulia kwamba unaroga, unawanga mchana. So hizo ni changamoto, lakini pia kuna hali fulani ambayo ilikuwa ni tata sana kwa mashooters hasa wanapoona kamera, viongozi wa serikali walikuwa wakitufuatilia sana, wakifikiri kwamba tunakuja kuchukua mazingira na kuweza kuonyesha kabisa mipaka ya mji. So hiyo ilikuwa inatupa wakati mgumu sana, lakini Mungu ni mwema, tulifanikisha kazi na hakika tukaimaliza. Yeah.
Right. Na tamani tugande hapo hapo, watu wakikuona umevaa vile makanzu wanahisi kuwa wewe ni muuni muuni ama wanakuchukulia picha nyingine tofauti na jinsi ulivyo. Kuna namna fulani yoyote ambayo watu wako wa karibu ama jamii ambayo inakuzunguka ama majirani ambao wanakuzunguka wanakuhisi kuwa uhalisia ule ambao uliotumia kwenye movie ya Profesa Makuga pengine unaweza kuwa nao kwenye maisha yako ya kawaida?
Ya, ni kweli watu walifikiri na nyuso mbili. Wapo wanaoniona kwenye maisha yangu ya kawaida walionizoea, lakini pia walivyokuja kuangalia movie wakahisi kwamba nina muonekano mwingine. So nikawa na nyuso ya nyumbani, lakini pia nina nyuso ya kazini, za kazini. So nilivyoingia kwenye kazi walionizoea tofauti walizania kwamba nimeamua kuhama kwenye uhalisia wangu. Wakahisi kwamba ninafanya mambo ya uchawi, nimekuwa mganga wa jadi, mambo kama hayo, kwamba nafanya miujiza. Na wengi walinijia after kazi, walinijia waliona kazi wakasema no, Yamkini unaweza, naomba tusaidie mimi na matatizo haya. Lakini nilimwambia hapana, ile ilikuwa ni sura tofauti na hii ambayo unaniona. So nikamwambia ukinikuta nimevaa joo kama vile nipo kwenye maisha ya kawaida, niombe hivyo kufanyia. Lakini ukiona nipo kwenye kazi afu nimekaa mbele ya kamera, tambua ninafanya ni kazi tu. Yeah.
Right. Kuna mafunzo yoyote tofauti kabla hujaingia location kuigiza movie ile uliyapata kabisa, ambayo pengine watu wale ambao umeigiza uhalisia ule, ulipata mafunzo yoyote kutoka kwao ama ulisoma kitabu chochote ama ulifuatilia kwenye social media yoyote?
Mimi ni mwingi wa kujisomea, lakini pia nina niseme rafiki pande wa Nigeria ambao mara nyingi sana tunatumia kuongea kwenye social media, ambaye waga ananielekeza sana, maana yeye pia ni msanii. So baada ya maelekezo yake na nikamwambia kazi tunayoandaa inafanana na mambo kama hayo, basi alinijenga na akaniambia niwe na utulivu wa akili. So katika kukumbuka mambo yale na ushauri ule, basi ikanilazimisha mimi kabisa niweze kufanya vile. Na ndio maana hata jina Professor Makuga limetoka kule.
Right. Kuna fursa yoyote ambayo umeshawahi kukosa katika maisha sababu kusipojua lugha yoyote ya kigeni?
No, ninaamini kwamba sijakosa fursa yoyote kwa sababu zinapokuja lugha za kigeni, ukiangalia kwenye ukanda wa Afrika Mashariki, lugha ya Kiingereza, Kiswahili ndo zimetrend sana. Na ukienda Afrika ya Kati unakuta Kifaransa. Na lugha hizo mbili za kimataifa, tatu, maana Kiswahili kimo, nazielewa vizuri sana. So nikienda kwenye Kiingereza nipo, French nipo, lakini pia Kiswahili. Labda kije Kiitaliano, Kijerumani, labda hapo ndo nitaanguka.
Right. Natamani tuzungumzie kazi za hapa kwetu nyumbani, wale ambao wanakulinganisha na wasanii wengine wa hapa kwetu nyumbani, unawachukuliaje wewe kama wewe?
Siwezi kuamulia, lakini sio vizuri kumlinganisha mtu na mtu. Maana mimi ni mimi na mwingine ni yeye. So ukinilinganisha na mtu utakuwa nikosea. Wanichukue kama mimi nilivyo. So wakiona madhaifu na wasogeza waniambie, tunatamani uwe kama fulani. Lakini sio kunilinganisha kwa sababu yule hatakuwa kama mimi na mimi sitakuwa kama yeye. Labda tufanane kwa kazi, lakini lazima watu wawe tofauti.
Unashauri nini wale ambao wanatamani kuingia kwenye tasnia ya uigizaji, wanatamani kuwa pengine siku moja waje kuwa kama wewe ama waje kuwa zaidi kama wewe hapa kwetu nyumbani?
La kwanza, wafuatilie Varado Online TV. La pili ni kwamba wasituchukue kwamba tunafanya uhuni. Kwa sababu kazi hii ni kama ukiniambia nikalime. Sehemu yote ile ambayo unapatia kwamba mkono kana kinywani, shikilia. Maana fursa hujui inatoka wapi. Na niambie jamii kusema kwamba kazi tunayoifanya ni kazi nzuri na ni kazi ambayo inaelewesha jamii kwa mafunzo mbalimbali, kuelimisha, kufurahisha na kuburudisha. So tunapofanya mambo haya hatutaki kuwa kwamba tumaanishe kwamba tunaharibu jamii. Badala yake tunafanya kile kinachoenda kinyume na jamii, tunakionyesha kwamba sio kizuri. Maana kuna kufundisha, kuna wachungaji, kuna wainjilisti, kuna mashehe wanaosimama misikitini, makanisani wakihubiria watu tuache mabaya. Lakini pia na sisi tunasimama kuambia watu tuache mabaya kupitia vitendo. Maana tuna jamii nyingi, tuna imani nyingi, kanisa nyingi, misikiti, lakini matendo na maadili yanaporomoka. So ni kama tunasaidia wale watu kuwaambia jinsi gani maadili yalivyo. So hii ni kazi tunayosaidiana na wachungaji na mashehe, japokuwa jamii haijaamini hilo.
Shukrani sana kwa muda wako.
Asante sana.
Pengine kwa wale ambao wanatazama kwa sasa hivi walitamani kujua jina lako really tofauti na Profesa Makuga.
Ya, na majina mengi. Omar, ile ni jina ambalo limetoka kwa baba na mama. Lakini naitwa Kasisa pia, ambapo ni jina la baba mimi. Lakini naitwa Richard, ambapo ni jina la rafiki yangu mpendwa sana ambaye hadi leo ananielekeza vitu vingi sana kwenye sanaa. Lakini pia naitwa Makuga. Jina langu la sanaa zaidi, maana waliamua kunibadilishia jina kabisa la sanaa. So hivyo ndivyo ninavyoitwa. Ukiniita Makuga hujakosea, Richard hujakosea, Grace hujakosea, Omar hujakosea, Kasisa hujakosea.
Bana, mimi ndo maana nikaamua nisimwambie atutajie jina lake mwanzo kabisa wa kipindi, ndio maana nikaamua atutajie mwisho kabisa wa kipindi. Kikubwa, endelea kufuatilia Varado Online TV, mambo mazuri yanahitaji haraka. Endelea kufuatilia wasanii wetu hapa kwetu nyumbani, fuatilia kazi zao, ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri kabisa hapa kwetu nyumbani. Mimi naitwa Mr. Baro na nilikuwa na Richard ama Makuga ama Profesa. Ukimuita hivyo hujakosea kabisa, hujapotea. Kikubwa tu fanya kusubscribe, tukutane siku nyingine.